Wakazi wa maeneo mengi nchini hukabiliwa na changamoto za ukosefu wa maji safi na salama ya kunywa na kupelekea wengi kutumia maji machafu. Hali hiyo imesababisha zaidi ya watu 30,000 kufariki kila mwaka nchini. Huku kongamano la maji na uwekezaji katika sekta ya maji likiingia siku ya pili, tuliangazia jinsi teknolojia inavyotumika katika kusafisha maji ya kunywa. Solomon Muigai anaelezea jinsi ya kutumia miale ya jua na kibuyu hiki.
Teknolojia hii yetu inatumia maji ambayo yako katika boma zetu. Yanaweza kuwa ni maji ambayo yanakuja kutumia mfereji, yanaweza kuwa ni maji ya mto, yanaweza kuwa ni maji ya mvua, ya hadi mabwawa mengine ambayo yako karibu na sisi. Miale ambayo tunazingatia sana katika teknolojia hii ni miale ambayo tunaita UVA na UVB rays. Miale hii ni muhimu sana kwa sababu ndio ambayo inaenda kule ndani ya yale maji ambayo tumeweka ndani ya mtungi huu, na yanaweza kumaliza bakteria na virus ambazo ziko kwa maji.
Naye Maria Chana Sofia alituelezea jinsi ya kusafisha maji kwa kutumia mrija, ndoo na tangi ndogo, kusafisha maji machafu na kuyafanya salama kwa matumizi.
Hollow fiber membrane technology filters by separation. So the pores are very small, 0.02 microns, that only water can pass through, but bacteria, protozoa, microplastics, parasites cannot pass through the filter. Yes, you can drink Nairobi River water because it removes all microbiological contaminants from water.
Lisa Hederick kwa upande wake anasema kuwa ili kudhibiti vifo na magonjwa yatokanayo na matumizi ya maji machafu, vifaa kama hivi vya kusafisha maji pamoja na teknolojia vinaweza kutumika hasa vijijini.
We see that a lot of investments are going into water utilities. However, many of these pipes are leaking. Like I hear some water utilities talking about 40% leaking pipes. So basically that means that 40% of the funding into these solutions is actually going down the drain. Yeah? We believe that households should be empowered to purify their own water.
Kongamano hilo linaendelea. Dan Kaburu, K24, Nairobi.